إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، يقول المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم: فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، إنه قد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله لعلكم تفلحون. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, nawahusia sambamba na kuihusia nafsi yangu kwa jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika mambo yalivyo, wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi ndugu zangu katika imani, eleweni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameliharamisha jambo la miziki, jambo la ngoma. Allah subhanahu wa ta'ala ameleta aya ambazo zinashuhudilia kwamba jambo hili ni jambo la haramu, ni jambo ambalo halifai, ni jambo ambalo kwamba linaipoteza njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah azza wa jalla fi surati Luqman, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Luqman aya 6 na ya 7, wa minan nasi, kuna baadhi ya watu, man yashtari lahu alhadithi, wanaonunua upuuzi wa maneno, pumbao ya maneno, liyudilla an sabilillahi, lakini lengo lao kufanya hivyo ili waweze kuipotosha njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, waweze kuipoteza njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tena wanafanya hivyo bighairi ilmin, bila ya wao kujua, wayattakhidhaha huzwa, lakini wao wanachukulia ni maskhara, wanafanya ni mambo ya maskhara. Allah subhanahu wa ta'ala anawazungumzia watu ambao wanaenda kutoa pesa zao kununua miziki, nyimbo mbalimbali kwa ajili ya kustarehesha mioyo yao, lakini wao wanachukulia ni jambo la mzaha mzaha tu, kana kwamba halina adhabu yoyote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kana kwamba ni jambo la halali vile. Allah subhanahu wa ta'ala asema ulaika lahum adhabun muhin, watu hao siku ya kiyama watapata watu hao adhabu yenye kudhalilisha. Umetoa mwenyewe pesa, umeufata mziki ulikoufata, lakini Allah subhanahu wa ta'ala Anakuambia siku ya Kiyama inakusubiri wewe adhabu ambayo itakudhalilisha. Allah subhanahu wa ta'ala aendelea akitoa sifa za watu hawa, watu wa miziki, watu wa viduku, watu wa vigodoro, wanapolinganiwa wakoje? Yaqulu Allah, wa idha tutla alayhi ayatuna. Na huyu mtu anayelifanya hili la kwenda kununua miziki, kuleta vigodoro, anapoambiwa au aya za Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu yangu, Allah akasema hivi na hivi, madha yafal? Qala walla mustakbira, anatoa mgongo kwa kujivuna na kujiona yeye ndiyo yeye, kana kwamba anayemlingania hana faida, hana maana. Qala wa idha tutla alayhi ayatuna, huyu mtu wa ngoma na vigodoro anaposomewa aya zetu, walla mustakbira, anageuka kwa kiburi na kujivuna, kaan lam yasmaha, kana kwamba zile aya anazosomewa hajazisikia. Allah subhanahu wa ta'ala asema kaanna fi udhunaihi waqra, anaondoka wala asikiliza, ametiwa mgongo na kiburi na majivuno na kujigamba, kana kwamba kwenye masikio yake mna uziwi, mna nta zimekaa kwenye masikio, hasikii kabisa. Allah asema mtu huyu wa mangoma, fabashirhu biadhabin alim, mbashirieni mtu huyu na adhabu iumizayo. Sasa kuna baadhi ya watu husema, mbona hatusikii hata siku moja kwamba ngoma hazifai? Wakati sitasema siku zote tawaambia watu hapa, jamaa, haya mambo hayafai. Kwa hiyo sisi tunayazungumza haya kujitoa katika dhima. Lima ta'idhuna qauman illahu muhlikuhum au mu'adhibuhum adhaban shadida qalu ma'dhiratan. Kwa nini mnawapa mawaidha watu ambao tayari Allah amewapotoa, amewaangamiza, wenyewe wamekubali kuwa upande huo wa kushoto? Qalu ma'dhiratan, tunachukua udhuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, isije ikaambiwa fulani alikuwepo na alikuwa anajua lakini hajasema. Sitawaambia watu jamani, vigodoro havifai, viduku havifai, vijamvi havifai, miziki haifai, na nyimbo zote na mangoma yote kiujumla. Haya ni mambo yameharamishwa kwa ushahidi wa kitabu na sunna na aqwalu salafi salih, maneno ya wema waliotangulia. An Abi Sabaha, Abu Sabaha asema sa'altu ibn Mas'ud, nilimuuliza Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu an qawli Allah azza wa jalla, kuhusiana na hii kauli ya Allah mtukufu aliposema, wa minan nasi man yashtari lahwa alhadithi, kuna miongoni mwa watu wanaonunua upuuzi wa maneno, ila akhir alaya. Qala, asema, akasema Ibn Mas'ud, wallahi huwa alghina, wallahi huwa alghina, wallahi huwa alghina. Mara tatu Ibn Mas'ud akaapa asema, wallahi Allah hapa amemaanisha nyimbo, ndicho kitu kilichoharamishwa, ndicho kitu ambacho mwenye kukifanya ameandaliwa adhabu yenye kudhalilisha, ndicho kitu ambacho mwenye kukifanya anasubiriwa ni adhabu yenye kuumiza. Au wallahi huwa alghina. Ibn Mas'ud asema hivi, wallahi hizo ni nyimbo zimekatazwa hapo. Wa an Ibn Abbas, kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma في قوله ومن الناس من يشتري له الحديث قال هو الغناء وأشباهه. Hapo Allah anamaanisha nyimbo na vitu mfano wa nyimbo vinavyopumbaza, vinavyoliwaza akili. Wa an Sa'id ibn Yasar, imekuja hao wote ni salafu saleh, ni wema waliotangulia, wanatueleza kuhusiana na masala ya ngoma na miziki na nzumari. Sa'id ibn al-Yasar asema sa'altu Ikrimata, nilimuuliza Ikrima Radiyallahu anhu an lahwi alhadithi, kuhusiana na hili neno lahwi alhadith, hili neno linamaanisha nini? Qala alghinau, naye Ikrima akasema hapo maana yake ni nyimbo. Maana yake nyimbo ni haramu, nyimbo ni haramu. Wakadhalika qala Hasan al-Basri, na ndio hivyo hivyo Al-Hasan al-Basri kasema hivyo, wa Sa'id bin Jubair, Sa'id bin Jubair kasema hivyo, wa Qatada bin Di'ama as-Sadusi wa Ibrahim an-Nakhai, wote hao wakasema hivyo. Malengo ya aya hii ni nyimbo. Wa an Ibn Umar qala, kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhi Allah zimwendee, kasema dakhaltu ma'a Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku moja niliingia pamoja na Mtume alayhi salatu wassalam, fa idha ibnuhu Ibrahimu yajudu binafsihi, mara tafika nyumbani twamkuta mwanaye Ibrahim, mtoto wa Mtume Ibrahim alayhi salam, anavuta pumzi za mwisho kuiaga dunia, anafariki Ibrahim. Faakhadhahu Rasulullah, Mtume alayhi salatu wassalam akamchukua Ibrahim, fawadahu fi hijri, akamweka kwenye mapaja yake, fafadat ainahu, kisha macho ya Mtume alayhi salatu wassalam yakawa yanabubujika machozi. Faqult, nikasema ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, atabiki, hata wewe pia unalia? Watanhana anil buka, na wewe huwa unatukataza kuhusiana na suala la kulia. Faqala, Mtume alayhi salatu wassalam akasema, lastu anha anil buka, mimi sikukatazeni kulia. Hakuna siku mimi nawakataza msilie, hapana. Innama nuhitu an sautaini ahmaqaini fajiraini, ila tu mimi nimekatazwa. Mtume akisema nimekatazwa, maana yake amekatazwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Asema mimi siwakatazi nyie kulia, ila tu mimi ninachokukatazeni ni hiki, kwa sababu nami nimekatazwa. Qala innama nuhitu, hakika mimi nilikatazwa, an sautaini, sauti mbili, ahmakaini, za kijinga, za kipumbavu mbili, fajiraini, sauti ovu mbili. Ni zipi hizo? Hapa nyuma katika moja mulwasita nimeangalia maana yani al-ahmaq, maana tumeambiwa sauti mbili ahmaqaini. Sahibu al-Mu'jam anasema al-ahmaq ay qalilul aqli fasidur ra'i, ni mtu mwenye akili chache, rai yake mbovu, ndio al-ahmaq. Basi Mtume alayhi salatu wassalam asema mimi nimekatazwa sauti mbili za ahmaqaini, hizo mbili za watu ahmaq, watu ambao kwamba akili zao ni za kijinga, za kipuuzi. Fasidur rai, rai zao ni fisadi zenye kuharibika. Sauti inda ni'matin, sauti inda ni'mati la'ibin wa lahwin, ni sauti inayopatikana wakati wa neema. Allah subhanahu wa ta'ala amekuneemesha kitu, alafu ukaleta sauti, ukaleta ngoma, ukaleta miziki kwa sababu ya hiyo neema uliyopewa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume asema hiyo ni sauti ambayo ni ya mtu ahmaq. Sauti inda neemati laibin wa lahwin wa mazamiri shaitani, ni sauti mbele ya neema. Mtu anapopata neema analeta sauti ya pumbao na nzumari za shaitani kwa ajili ya neema aliyopewa ni Allah subhanahu wa ta'ala. La shaka watoto ni neema. Allah amekupa watoto mpaka umekuza, unawezesha. Hii ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha unaikufuru neema ya Allah, unaleta sauti ambazo Mtume alikatazwa. Wa sautin inda musibatin darbi wajhin wa shaqqi juyubin wa rannati shaitan. Na sauti nyingine ni sauti ambayo kwamba inapatikana kwenye msiba ikiambatana na vitu vifuatavyo: darbi wajhin, kama vile kuupiga uso, wa shaqqi juyubin, kuchana nguo, wa rannati shaitan, na kelele za shaitan. Rannatu shaitan, sahibu al-Mu'jam al-Wasit anasema sautu al-hazini inda al-ghinai wal-bukai, Ni sauti yenye kuhuzunika au ni sauti ya mwenye kuhuzunika wakati anaimba au wakati analia. Hiyo ndio inaitwa ranna. Wakati anaimba anahuzunika au analeresha au ananungunika kwa ajili ya kuwapa watu raha, au wakati ana msiba analia. Sauti hii inaitwa rannatu shaitan, wito wa shaitani. Maana Allah subhanahu wa ta'ala aliambiwa ni shaitani, maadamu umenilaani na mimi hawa watu wako nitawavuta kwangu, nitawaita ili niweze kuingia nao katika moto wa Jahannam. Allah subhanahu wa ta'ala akamkubalia, akamwambiaje? Wastafziz man istata'ta minhum, wastafziz man istata'ta minhum, mchochee utakayeweza katika hao waja wangu, bisautika, kwa sauti yako. Ndiyo hii ranna, ndiyo hii rannatu shaitan, kwa sauti yako. Ngoma ikipiga inakuita, ni sauti ya shaitani inakuita ili ukaingie naye katika adhabu muhin, katika adhabu yenye kudhalilisha, katika adhabu alim, katika adhabu yenye kuumiza. Allah akamwambia waite man istata'ta minhu, utakao waweza katika hao, bisautika, kwa sauti yako, wa ajlib alaihim bikhailika, tena wakusanyie majeshi yatakayokusaidia kuwavuta, majeshi ya ngamia, majeshi yanayokuja na miguu. Washarikuhum fil amwali wal auladi, shirikiana nao kwenye mali na watoto. Waiduhu, wape ahadi nzuri nzuri, nimekuruhusu, lakini inna ibadi laysa laka alaihim sultan, jua kuna waja wangu hao, hata ufanyeje huwawezi hao. Hao waja wangu hao ni waumini hao, hata ufanyeje huwawezi. Na hao ndio wale ambao akipitana hapa shetani apitana huko, kama Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Mtume alayhi salatu wassalam anasema hizo sauti mbili hizo ndizo ambazo amekataza ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sauti nyinginezo au kama kulia kwa kawaida, hayo ni mambo Mtume alayhi salatu wassalam hajakatazwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, bali akasema innaha rahma, kulia wakati wa msiba ni huruma. Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka kwenye mioyo ya wanadamu. Kinachokatazwa ni kuomboleza. Wasaala rajulun Al-Qasim ibn Muhammad, bwana mmoja alikuja kumuuliza Qasim ibn Muhammad anil ghinai, kuhusiana na suala la nyimbo. Faqala, akasema anhaka an, na kukataza hiyo, usihudhurie kwenye nyimbo. Wa akrahu, na jambo hilo mimi nalichukia, laka kwako wewe usilifanye. Qala, yule bwana akamwambia aharamun hu, je, ni haramu ndio unankataza kwa sababu ni haramu? Qala, akamwambia unzur, tumia akili wewe mwenyewe, hebu liangalie hili jambo. Ya ibn akhi, ewe mtoto wa ndugu yangu, idha mayyaza Allahu alhaqa min albatili yawm alqiyama, siku ya kiyama Allah atakapopambanua sasa haki na batili, fa fi ayyihima yaj'alu alghina, unadhani nyimbo ataiweka upande gani? Hivi unadhani nyimbo ataiweka kwenye haki? La shaka jawabu lipo, aljawabu ma'ruf, nyimbo zitawekwa kwenye upande wa batil. Qala ash-Sha'bi rahimahullah, al-Imam ash-Sha'bi asema lu'ina al-mughanni wal-mughanna la, amelaaniwa mwenye kughani na yule mwenye kughaniwa. Wewe umekuja unapiga ngoma, unaimba, unaghani, umelaaniwa. Aliyekuita naye vile vile laana anayo. Ma maana laana? Maana ya laana nini? Huwa tardu wal ibadu min rahmatillahi ta'ala, ni kufukuzwa na kuwekwa mbali na rehma za Allah mtukufu. Waqala Fudail bin Iyad, Fudail bin Iyad naye asema alghinau ruqyatu zina, ghina, nyimbo, miziki ndiyo ruqya ya zinaa. Mtacheza, mtaimba, mtastarehe, baadaye mwisho mtamaliziana nini? Ni zinaa. Tatafuta wewe mwenzako muende mkafanye machafu, ndiyo mwisho wake.
Alghina ruqyatu zina, ghina nyimbo ni ruqya ya nini? Ya zina. Waqala ad-Dhahhak ibn Makhlad an-Nabil, alghina'u mafsadatun lilqalbi, nyimbo zina uharibu moyo, maskhatatun lirabbi, nyimbo zinamchukiza Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala Ibn Mas'ud, Ibn Mas'ud naye asema alghina'u yumbitu nifaqa, nyimbo zinaotesha unafiki fil qalbi, katika moyo, kama yumbitu alma'u albaqala, kama vile maji yanavyootesha mboga. Mchicha umeupanda, unaumwagilia maji unaota, basi ndio hivyo nyimbo na unafiki. Qala al-Imam Ahmad bin Hanbal, Al-Imam Ahmad bin Hanbal asema al-ghina'u yumbitu an-nifaqa fil qalbi la yujibuni, nyimbo zinaotesha unafiki katika moyo ni jambo silipendi kabisa hilo. Hawa sasa ni aimmatul arba'a. Tumezungumza aya ya Allah, hadithi ya Mtume, kauli za masahaba. Al-aimmatul arba'a nao wasemaje? Al-Imam Ahmad bin Hanbali asemaje? La, al-Imam Ahmad bin Hanbal asema al-ghina'u yumbitu an-nifaqa fil qalbi la yu'jibuni, nyimbo zinaotesha unafiki katika moyo ni jambo silipendi kabisa jambo hili. Wakad suila Malik bin Anas, al-Imam Malik naye akaulizwa haula al-ghina, kuhusiana na nyimbo, faqala inma yafaluhu al-fusaqu indana, kwetu sisi kwenye mji wetu jambo hili la ghina linafanya ni wale watu mafasiki waovu ndio wanaofanya ghina, ndio wanaofanya nyimbo. Sasa unashindwa, mtu ana familia yake, anategemewa, na yeye pia anafanya ghina, anajiingiza kwenye ufasiki, na anayofanya kwenye ufasiki, kwenye hiyo ghina ni mambo ya kifasiki. Nakuta si sio mchezo, kijana cha leo miraa kilo 15 imeisha. Si ndio haya mambo ya mafusaki unawaletea watu kwenye jambo la an-nikah. An-nikah, Mtume anasema an-nikah min sunnati, an-nikah ni katika sunna zangu, ni ibada, ndoa ni ibada. Leo unaleta ghina ni munkar, unasogeza miraa ni munkar, masigara ni munkar, mabangi ni munkar, mapombe ni munkar, vijibinti vimejipamba vurugu vurugu havijajistiri ni munkar, munkar juu ya munkar, dhulumatun ba'daha fawqa ba'd, ni giza juu ya giza, giza juu ya giza, waliyadhu billah. Ewe Muislam, lazima uthubutu, uwe rajulun, uwe rajulun wa kweli. Allah akasema minal mu'minina rijal, watakana uwe katika marijal. Na ndio maana Allah akasema ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Usiwaachie wanawake madaraka yako, utajikuta na wewe umeingia katika mabalaa na matatizo. Wenyewe wamesema kwani tunataka pesa yako, sisi tuache wenyewe, tuache. Wewe ndio utakaulizwa siku ya Kiyama. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, nyote nyinyi ni wachunga na nyote kila mmoja ataulizwa kuhusiana na uchungaji wake. An Abi Tayyib at-Tabari, kutoka kwa Abu Tayyib at-Tabari qala, akasema kana Abu Hanifa yakrahu al-ghina. Abu Hanifa imamu watatu, tumeanza Ahmad bin Hanbali, tumekuja Maliki, huyo ni watatu. Abu Hanifa naye asema kama anavyozungumza Abu Tayyib at-Tabari kwamba alikuwa Abu Hanifa yakrahu al-ghina, anachukia ghina. Na neno al-kurhu likija katika mistalahati ya zamani, ai harimu al-ghina, alikuwa anaharamisha ghina, yani nyimbo na muziki. Wayajalu samaa al-ghina min adh-dhunubi, anajalia jambo la kusikiliza ghina ni katika madhambi. Huyo ni Abu Hanifa. Sasa sijui wewe imamu wako nani unayemfuata katika kupiga ngoma na kusikiliza samaa. Tayib, utasema sisi ni mashafi. Msikilize al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala anasema, imekuja an al-Hasan ibn Abd al-Aziz al-Jarawi qala sami'tu Muhammad ibn Idris al-Shafi'i, nilimsikia Muhammad ibn Idris al-Shafi'i yaqulu, akisema khallaftu bil Iraqi shay'an ahdathahu az-zanadiqa, nimeanza huko Iraki. Al-Imam al-Shafi'i Ana riwaya mbili, ana riwaya ya Iraqi na ana riwaya ya Misri. Sasa wakati anaondoka Iraq, ameingia katika mji wa Misri, akazungumza haya maneno, akasema tarakna Baghdadan, katika baadhi ya riwaya tarakna Baghdadan, ama katika riwaya hii hapa khallaftu bil Iraqi shay'an ahdathathu zanadiqa, nimeacha huko Iraki kuna kitu kimezushwa ni mazanadiqa wazindiq. Man huwa zindiq? Ay almunafiq alladhi yad'i alislam wa yubtinu alkufra, hadha huwa zindiq. Azindiq ni mtu ambaye kwamba anaichefua dini kwa ndani, ndio maana ya zindiq. Maana yake ni mnafiki, kaingia kwenye Uislamu ili kuuchafua kwa ndani. Kwa hiyo yoyote anaongeza katika dini au akaondoa akaharibu katika dini, mtu huyo maana yake ni zindiki, maana yake anauchafua Uislamu kwa ndani. Al-Imam Shafi anasema tarakna Baghdad, tumeiacha al-Iraqi, wakad khallaftu bil-Iraqi, nimeacha huko Iraqi shay'an, kitu ahdathathu zanadiqa, kimezushwa ni mazindiki, yusammunahu at-taghbira ay as-samaa, wanakiita at-taghbira bi maana ya samaa. Samai hii inayopigwa leo samai, kesho maulidi, ndio hii inazungumzwa hapa. Al-Imam Shafi anasema yashghaluna bihi nnasa, wanawashughulisha watu na kitu hicho. Na katika hutuba ya pili nitaizungumzia samai hii, mwanzo wake ulikuwa ni wapi. Sasa hapa nazungumzia samai ile inayopigwa leo, kesho maulidi, ndio hii nazungumzia hapa. Qala aidan, lakini akasema tena Imam Shafi, alghinau laghwun makruhun, ghina nyimbo ni pumbao ambayo ni makruhu, yushbihu albatil wa man istakthara minhu fahuwa safihun. Al-Imam Shafi asema mwenye kuzidisha sana jambo hili anakuwa safihun. Safihun man yubadhiru malahu fima la yanbaghi. Safihu ni mtu anayetoa mali yake kwenye jambo ambalo halina faida. Mali inakwenda inapotea kwenye jambo halina faida, bali huenda lina hasara na yeye. Huyo ndio anaitwa safihu. Qala, mwenye kufuatilia mambo ya ghina na kupenda ghina, mtu huyo ni safihun. Turaddu shahadatuhu, ushuhuda wake unarudishwa, haukubaliwi. Hayo ndiyo maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusu nyimbo, ndiyo maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, na ndiyo maneno ya masahaba, na ndiyo maneno ya salafu saleh kuhusiana na suala zima la nyimbo. Enyi ndugu zangu katika imani, tuacheni haya mambo ya mangoma na mamiziki na vigodoro. Wengine tupo hapa hapa ndani, lakini mtu akija amesema sema, ah, mwanangu mfungo tano ukija lazima kigodoro. Shahada. Mbona kana kwamba kwenye masikio tuna vizibo kama alivyozungumza Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaanna fi udhunayhi waqra, kana kwamba kwenye masikio yake kuna uziwi. Fabashirhu bi'adhabin alim, mbashirie huyu adhabu yumizayo. Ndugu zangu katika imani, tusikieni mawaidha ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tusikieni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, alafu tuyashike na tuyafanyie kazi ili tuweze kufaulu. Barakallahu fikum. Alhamdulillah wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, thumma amma ba'du. Katika kipande hiki cha hutuba ya pili nimesema nitazungumzia samaa na ilikuanzia ni wapi. Samai hii inayopigwa leo ni samai, kesho ndiyo ni maulidi. Hii samai imetoka wapi? Asili yake ni wapi? Kitabu hiki ninachokisoma hapa kinaitwa Kafu Raa an Muharramati Lahwi Wassamaa cha Sheikh Abu al-Abbas Ahmad bin Muhammad bin Ali bin Hajar Al-Makki Al-Haythami Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Sheikh ni Mshafi, amezaliwa mwaka 909 Hijria, akafa mwaka 974 Hijria. Sheikh huyu anasema kwenye kitabu chake hiki Kafu Raa kwenye ukurasa wa 76 kwa tabaa hii nilionayo mimi, asema tatimmatun, kutimiza au kukamilisha hayo tuliyozungumza. Tunazungumzia nini? Hudhuru majalisi raqsi wassamaa, Kuhudhuria vikao vya kucheza na samai. Jambo hili ndilo ambalo tunalizungumzia, nayo inaingia ndani yake kuna kughani na kuimba na nzumari zimo, ndio maana nikasema nitalizungumzia. Qala, asema shekhe, naqala al-Qurtubi, alinukuu al-Imam al-Qurtubi sahibu tafsir, an al-Imam at-Tartusi, kutoka kwa al-Imam at-Tartusi kwenye kitabu chake Al-Bid'a wal Hawadith, na tuko nacho, annahu, kwamba yeye suila, aliulizwa, an qaumin, kuhusiana na watu, fi makanin, waliokusanyika mahala pamoja, yaqrauna shay'an min alqur'ani. Sikiliza anavyoanza, wanasoma kitu katika Qur'ani, wasomeni Qur'an tukufu ndo haya. Thumma yanshudu lahum munshidun, anaimba mwenye kuimba, anawaimbia wao mwenye kuimba, shay'an min ash-shi'ri, kitu katika mashairi, kasida na mfano kama vitu kama hivyo. Fayarkusuna, watu wanaanza kutingishika kama kawaida ya samai inavyochezwa. Wayadhuribuna, na wanaghani, wayadhuribuna bidufi washababa, kisha wanapiga dufu na nai. Hal alhudhuru mahum halalun am la? Je, kuhudhuria na watu hawa kwenye hii jilsa ni halali au haifai? Shekhe ni mshafi, na sisi huko Afrika Mashariki tukiuliza utasema sisi ni mashafi bwana, tutasema hivyo. Shekhe akajibu akasema, faajab, akajibu madhhabu sadata sufia, hayo ni madhehebu ya mabwana wa kisufi, anna hadha batalatan wa dhalala, na kwamba jambo hili ni batili na upotevu. Wama lislamu illa kitabu llahi wa sunnat rasulillah, haukuwa Uislamu isipokuwa ni kitabu cha Allah wa sunnatu rasulihi, na sunna za mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huo ndio Uislamu. Wa amma raksu watawajudu, ama kucheza na kupandisha midadi. Maana mtu aweza akacheza mpaka akapandisha na shetani, midadi ikimzidi. Qala wa amma raksu watawajudu, ama kucheza na kupandisha midadi, fa awwalu man ahadathahu, wa mwanzo kulizusha jambo hili ashabu Samiri, ni watu wa Samiri. Ni nani huyu Samiri? Yule wakati Musa ameenda mlimani kuchukua kitabu, aliyewadanganya watu wale watu na Haruna, wakatengeneza mwana ng'ombe, mtoto ng'ombe, akawa analia bo, lakini ni wa dhahabu. Wakaanza kuzunguka pembezoni mwake huku wanapiga nzumari na twari. Ndiyo mwanzo wa samai huo. Qala ashabu Samiri, ni watu wa Samiri, lamma ittakhadha lahum ijlan jasadan lahu khuwar, pale alipowatengenezea mwanandama akawa ni kiwiliwili kinatoa sauti, ukipiga bo kinalia kama ng'ombe. Faatau yarkusuna haulahu, wakaja wakaanza kuzunguka pembezoni mwake, wayatawajaduna, na kupandisha midadi, wa huwa ay arraksu, nako huko kucheza, dinul kuffari, ni dini ya makafiri, wa ubadul ijli, na wenye kuabudu mwanandama. Wa inma kana majlisu nabi, bali yalikuwa vikao vya mtume vilivyokuwa sallallahu alayhi wasallam, maa ashabihi, akiwa pamoja na masahaba wake, kaannama ala ruusihim at-tayr, kana kwamba katika vichwa vyao kasimama ndege, minal waqar, kwa utulivu, sijakaruka, wametulizana kabisa. Fayambaghi ala sultan, inampasa kiongozi wa dola, wanuwabe, na manaibu zake, an yamnauhum, wawazuie watu hawa, min alhudhuri, kuhudhuria swala hilo, fil masajidi, katika misikiti, wa ghairiha, na sehemu nyinginezo za wazi. Wala yahillu li ahadi, na wala si halali kwa mmoja yoyote, Yu'minu billahi wal yawmil akhir, anayemwamini Allah na siku ya mwisho, an yahdhura ma'ahum, kuhudhuria na watu hao. Vipi mpaka leo bado unahudhuria na watu hawa na ushafahamu sunna? Si halali. Qala wala yahillu li ahadin, si halali kwa mmoja yoyote, yu'minu billahi wal yawmil akhir, anayemwamini Allah na siku ya mwisho, an yahdhura ma'hum, kuhudhuria na watu hawa, wala yu'inahum ala batilihim, au kuwasaidia batili yao hii. Kisha shekha akamalizia akasema, hadha madhhabu al-Imam Shafi'i, haya niliyozungumza ndiyo madhehebu ya Imamu Shafi. Nini maana madhehebu? Dhehebu yani maana dhahaba yadhhab, almadhhab ni kitu mtu alichoishi mpaka akaondoka nacho, kaitakidi hivyo mpaka akafa akaondoka nacho. Ndio maana madhehebu ya Shafi, yani kaishi na msimamo huo mpaka anakufa akaondoka na msimamo huo, ndio maana yake. Shaka asema Ibn Hajar al-Haythami al-Makki, hadha madhhabu al-Imam Shafi'i, hadha madhhabu al-Imam Shafi'i. Haya jamaa ndiyo madhehebu ya Imam Shafi wa Maliki na Imam Maliki wa Abi Hanifata na Imam Abu Hanifa wa Ahmad, na ni madhehebu ya Imam Ahmad ash-Shaybani wa ghairihim min a'immati al-muslimina, na wengine wasiokuwa hao katika maimamu wa Kiislamu. Kisha akasema fata'ammalhu wahfadhuhu, yazingatie uyahifadhi, fa innahu alhaq, haya ndiyo maneno ya haki, wa ghayruhu batil, na mengine kinyume na haya ni batili. Alladhi, ambayo ghayatuhu, mwisho wake, alqati'a wal atham, ni watu kukatana na kujipatia madhambi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe wenye kusikiza mawaidha na kuyafuata. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم واهدنا للحق والى طريق مستقيم برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه.
الله أكبر.